Na hivi ndivyo namna ambavyo kikosi cha mnyama Simba, Simba Sports Club kilivyowasili katika kambi ya of course kilivyowasili kambini kujiandaa na mchezo dhidi ya Young Africans. Hii ni kambi ya Simba ambapo ni moja kati ya kambi ambazo ni very expensive, moja kati ya kambi ambazo ni very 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 expensive, na so far so good. Tunafahamu juu ya namna ambavyo kikosi kilivyo, kikosi cha Simba Sports Club, timu iko vizuri, timu iko vema kabisa, timu inafanya vizuri this time around. Mashabiki wanafurahi, viongozi wanafurahi, wadhamini na wadau wanafurahi kwa kiasi kikubwa sana, na ni kitu ambacho kimekuwa kiki make sense kwa namna moja ama nyingine. Na of course kikosi kinaingia kambini mara baada ya kupata matokeo mazuri dhidi ya Coastal Union. Wana mkurukumbi wa pale Tanga ambapo mapenzi ndipo ambapo yamezaliwa pale Tanga, Coastal Union ikichapika ikikubali kupachikwa bao 3-0, bao ambazo zimeliwekwa kimiani na mchezaji mmoja kwa maana ni hat-trick ya Jeza Mukwala, lakini pia of course assists za Elie Mpanzu, na of course ni mechi ambayo ilikuwa ni very fantastic. Huyu ni coach Fadlu Davids anaonekana akiwa hapo, lakini pia technical director wa Simba, lakini pia captain Mohamed Hussein wako vizuri, wote wanaonekana kwenda vizuri, na of course Fabrice Luamba Ngoma hapana shaka yupo pia hapa. Deborah Fernandez Mavambo, huyu ni Chamou Karaboue, center back wa Simba Sports Club, wakiwa na fitness coach na of course wako pale maafande, tunazungumzia wale ni of course ma traffics, na yupo pale CEO bin Madam Zubeda, kaimu mtendaji mkuu wa kikosi cha mnyama Simba, tunamzungumzia huyu ni Zubeda yuko hapo, lakini pia the third goalkeeper wa Simba Sports Club yupo, huyu ni driver wa Simba Sports Club yupo makini.